Mwandamizi Musalia Mudavadi ambaye alijiondoa kama kiongozi wa chama cha ANC kabla ya kukabidhiwa wadhifa wa uwaziri, anapanga njama ya kuvunja chama hicho na kugombea unaibu kinara wa chama tawala cha UDA.
Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To na mengi zaidi.
Earthquake ingine itakuja huko mbele. But the message I'm putting is that wacha tushikane.
Ni usemi ambao umeendelea kuibua hisia mseto katika ulingo wa siasa, Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi akitabiri mtetemeko mwingine wa siasa maarufu earthquake, miaka miwili baada ya kutikisa anga kwa kumtema kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga na kujiunga na Rais William Ruto katika mrengo wa Kenya Kwanza. Duru zinaarifu kwamba Musalia, ambaye alilazimika kumpa gavana wa Lamu mikoba ya chama cha ANC ili kuchukua usukani wa uwaziri, analenga kuvuka sakafu na kugombea nafasi ya naibu kiongozi wa chama cha UDA wakati uchaguzi wa chama unaoanza mwezi huu hadi mwezi Agosti.
Our conversation must be serious about how to strengthen the Kenya Kwanza administration and how to work very, very closely with the UDA, which is the principal party in the coalition, and to even engage in even deeper debates. Don't ask me which deeper debates.
Katiba ya chama cha UDA ina nafasi ya manaibu viongozi watatu wa chama, mmoja wa masuala ya sera na mikakati, wa utendakazi na mwingine wa shughuli za kila siku za chama. Kwa sasa naibu rais Rigathi Gachagua tu ndiye naibu kinara wa UDA, na hatua hii inaonekana kulenga kumlemaza chamani.
So I cannot say that I want one deputy party leader or I want three deputy party leaders. The members of the UDA party will make that decision. In 2027, we shall have one formidable party to face the opposition, and that party will be UDA.
Are you sure about that, SG?
I'm certain.
Today, the governor for Mudavadi is an ODM governor, Ottichilo. The senator is Osotsi, is ODM. Azimio got more votes than Kenya Kwanza in Vihiga. The position that Mudavadi holds in government is what we call tokenism. You can be fired today and no lawyer will cry.
Hata hivyo, katibu mkuu wa chama cha ANC Omboko Milemba, ambaye pia ni mbunge wa Emuhaya, anashikilia kuwa chama hakivunjwi.
Nataka tuambieni kama nchi kwamba hapa tumesikizana na tayari, hiyo ndio ilikuwa hali yetu kwamba hatufungi chama.
ANC ikisema itaendelea kujiimarisha kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu ujao.
Wale ni mandugu zetu. Yes. Lakini tunapokuwa lazima tupate pia space yetu. Vile mnavyojua watoto kwa nyumba wakigrow lazima wanagwaruzana kidogo.
Hata hivyo, ripoti zinaeleza kwamba kinara wa chama cha Ford Kenya ambaye pia ni spika wa bunge la taifa Moses Wetangula amedinda kukivunja chama chake, akiongeza kasi ya kukiimarisha. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, ambaye amekuwa akirushiana cheche na Wetangula katika siku za hivi punde, ameshikilia kwamba Wetangula hatoshi mboga.
If the president wants to talk to the Luhya nation, he'll go through Raila, because Raila has got 20 members of parliament in Western. ANC has 5, Ford Kenya has 5, DAP has 5, out of over 40.
Tayari vyama sita ndani ya Kenya Kwanza vimekubali kukunja jamvi na kuingia UDA, vyama vingine tanzu vikijikuna vichwa kuhusu mustakabali wao. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Mashindano ya kitaifa.